Hello, hello guys, welcome back. This is the Boyz Arena. Kama kawaida, kumbuka this is on a Friday na tutakuwa tunakuletea hapa the English Premier League Match Week 34 predictions hapa hapa hivi kutoka the Boyz Arena Studios. Na kumbuka leo siko peke yangu, niko hapa hivi na my other co-host ambaye leo atakuwa anatusaidia kuchambua hizi games. Atakuwa anatupatia his predictions ambayo ningetaka tu kwanza before we move on ama before we continue aweze tu kutuambia ameshinda aje, wiki yake imekuwa aje na atuambie anatarajia nini this weekend.
Thank you so much wasee, mko fiti? I hope kama mko fiti, mi pia niko best hapa hivi. Na social media zote mnaweza tutafuta tu kama Boyz Arena, mtatupata tu hapo hivyo. Mwaso IG bana. Tupush ile IG, una search tu Boyz Arena mtatupata hapo hivyo. Na tupush tu hiyo, tufollow tu hiyo nini yetu ya IG hapo hivyo. Na weekend yenyu, wiki yangu imekuwa fiti na hope weekend yangu pia itakuwa fiti bana. Venye wiki imekuwa sawa.
Umesema pia hiyo weekend imekuwa fiti na unatarajia pia weekend itakuwa fiti.
Yeah.
Sawa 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 sawa. Hapa hivi tutakuwa na game week 34. Game week 34 itakuwa inapigwa kuanzia kesho hapo hivyo saa 8:30, na game ya kwanza nataka tu to go straight into the matches. Game ya kwanza Itakuwa on Saturday.
Saturday.
The London Boys hapa hivi hawa ni wana Chelsea watakuwa wanakaribisha Everton ndani ya Stamford Bridge at exactly saa 8:30 na hii itakuwa ni an early kick off.
Early kick-off.
What are your thoughts concerning this game? Kwa sababu tumeangalia tumeona recently team hapo top 5 race ni kama imekuwa very tight.
Imekuwa point moja tu.
Na Point ni moja moja, na hapa hivi inamaanisha ukislip kidogo ni hivyo ndio Unarushwa huko, unatolewa kabisa.
Umebaki. Unatolewa.
So unasema aje this game?
Unajua hii Everton imekuwa ikisumbua teams zote. Niseme tu imesumbua tu teams zote. Hadi wenye watapewa kikombe weekend Liverpool. Wamekuwa hadi wale si wali draw na nini?
Walidraw their second leg I think, wamewasumbua sumbua.
Wamesumbua sumbua kila mtu niseme hivyo. Lakini kenye najua ya Chelsea saizi wanatafuta hiyo top 5. Unajua hii season imekuwa, niseme tu season imekuwa yao. Kwa tuseme tu season imekuwa ya Chelsea kiplani. Juu tukicompare na ile last season, Chelsea wameamka sana this season. So hii inaweza pia Chelsea to win. Chelsea kichwa.
So umesema kwa sababu Chelsea walistruggle last season na this season pia wameonyesha game fiti, unaweza watakia wamalize top 4.
Wanaweza ingia champion. Yeah.
Sawa sawa. So the next match wacha tu hope kwa sababu pia this is an early kick off na early kick off inakuwa na mikosi.
Inakuwa na mikosi yake.
So game ya pili hapo itakuwa hizi game zingine zenye zimesalia, game nne zitakuwa zinapigwa kuanzia 5 o'clock sharp. So na game ya kwanza itakuwa ni Brighton versus West Ham United. Hapo hivi unaweza ukasema aje kwa hii game?
Alright, Brighton versus West Ham United. Hapo hivyo kwa West Ham, unajua West Ham pia wako na players wazuri. Unaona Bowen pia anajaribu pale hivyo, anajaribu kupush hiyo team. Then Brighton si wako na huyu jamaa Welbeck. Brighton pia na Mitoma. Brighton wako na squad ingine fiti sana. Hapa hivi naona draw inawezekana. Brighton na West Ham draw inawezekana.
So umesema hapa both teams wako na very good attacking force, so a draw will be a fair results na pia GG itakuwa.
GG. Yeah.
Sawa sawa. So the next match ambayo itakuwa inapigwa hapa, Newcastle United itakuwa inakaribisha Ipswich ambayo kwa sasa iko huko inangoja tu kukua inangoja tu zile games juu nadhani this game ikipigwa hata hii game najua nadhani itakuwa imeenda hivyo. So hapa hivyo watakuwa wanacheza away against Newcastle. Unaweza kusema aje kwa sababu ukiangalia Newcastle pia wamekuwa on form this recent matches?
Alright, unajua hii Newcastle hapa hivi tusiseme ati Newcastle watapigwa ama watadraw. Hii itakuwa straight win for Newcastle. Unajua compared to hizi games zenye zimepita pita, Newcastle wamekuwa wakiperform vizuri. Except tu ya juzi yenye walipigwa na Aston Villa.
Aston Villa, yeah.
Newcastle wamekuwa wakiperform vizuri sana. So hii itakuwa straight win for Newcastle na naona kama Newcastle pia wako tu hapo hivyo watasumbua tu hapo hivyo wenye wanaenda kusumbua hapo hivyo top 5.
So umesema hapa hivi watasumbua na this game ni a very straight win for them.
Straight win. Yeah.
Now the next match bado tu hiyo time 5 sharp. Southampton ambayo already iko relegated itakuwa inakaribisha Fulham.
Yeah. Southampton na Fulham. Hapa hivi naona tu hapa pia siwezi kitu kingine juu kama ushakuwa relegated usha lose hadi hopes za kucheza bana. So hapa hivi acha tutupe Fulham straight win pia.
Hapo wamesema Fulham a very straight win for them.
Yeah.
Haya, na tukienda to the next match, the next match itakuwa inapigwa bado tu hiyo time still at 5 o'clock. Wolverhampton Wanderers ambayo hivi majuzi waliweza kuichabanga na kuichapa vibaya sana the biggest team in the whole world, Manchester United, watakuwa wanacheza na Leicester City. Kumbuka Leicester City imekuwa on a very bad run, wame lose game mingi sana mfululizo na Pia wamekuwa confirmed relegated their last match.
Mingi sana.
Unaweza ukasema aje about this game?
Unajua venye umeanza kusema ati walipiga timu ingine vibaya sana. Unafaa kusema na heshima. Unajua sisi bado ni the great Manchester United.
But it's true, but it's true. See, they won, they won.
Ni sawa, tuendelee sasa. Acha nipeane prediction yangu. Unaona hiyo Wolves na Leicester. Wolves hapa Leicester itawasumbua sana, lakini hii pia itakuwa tu a straight win for Wolves. Juu Wolves wako na game ingine fiti. Shida yao ni ile wakipatana na watu wenye wako nao on the same level, wao wana fumble kidogo. Lakini wakipatana na wale wabaya ni kama sasa sisi Manchester. Tukipatana wenye tuko na same level, tuna fumble kidogo, lakini tukipatana na wale wabaya tunawafanya venye inafaa. Lakini sasa hapa hivi napea tu straight win for Wolves.
Napenda vile umesema mkipatana na rika zenyu na wale wabaya. So hiyo ni kumaanisha bado you are not the great, the great imeisha.
Tuende next game. Tuende next.
So tukienda the next match on Sunday, the next match on Sunday, game ya kwanza itakuwa Sunday, kutakuwa na two games. Game ya kwanza itakuwa inapigwa at exactly 4 p.m. na itakuwa ni AFC Bournemouth ambayo imesumbua vibaya sana this season, imechapa the biggest big six hapo, imekuwa inachapa karibu zote, imewachapa, na itakuwa inakaribisha the said to be great Manchester United ambayo kwa saa hizi Ruben Amorim hivi majuzi aliweza kusema saa hizi atakuwa saa hizi his focus na wachezaji wote wanaangalia Europa League.
Na the Zote.
Europa League ni yao hiyo, hata mfanye nini ni yao. Sasa ligi saa hizi wamesema hawang'ang'ani kitu yoyote. So hii game unatarajia nini kwa tukiangalia pia AFC Bournemouth iko na squad na inakaribisha Manchester United ambayo iko very confused this season?
Sawa sawa, unajua umesema sisi tuko very confused, lakini tuko na kikombe in hand. Unajua hii hapa hivi venye umesema ati tunaenda kucheza na Bournemouth kwao. Bournemouth ni wabaya, lakini sasa sisi pia ni wabaya. Sisi kama Manchester. Ndio maana nilikwambia in the previous prediction hiyo game ya Wolves. Sisi tukipatana na wale wenye wako juu, tunawaonyesha sisi bado ni the great. Si Bournemouth si wako top, niseme ni top 8.
Wako top Yeah.
Wako top 8, si ndio? Yeah, Bournemouth wako top 8 saa hii. Sisi hii game niko sure itakuwa straight win for Manchester United, lakini GG itakuwa.
So umesema GG itakuwa, lakini win itakuwa straight win.
Straight win for Manchester.
Lakini nimeona the last match ambayo mlicheza. Your coach Ruben Amorim aliweza kuanzisha another squad ambayo ilikuwa na academy players like five. Unaona watawezana na unajua
This time hatafanya hiyo mistake. Hiyo niko sure hatafanya mistake kama hiyo. Yeah. Viewers, mkae chonjo, mtaona.
So umesema it was a mistake na hatarudia that mistake.
Hatarudia, alilearn a lesson.
Now Sawa sawa, let's move on. Tukienda kwa game next hapo hivyo. Now this match itakuwa tuseme ni the biggest match of this match week na kwa sababu pia itakuwa ndio match ambayo the champions elect ambayo ni Liverpool watakuwa wanacheza pale Anfield at exactly 6:30 p.m. na watakuwa wanakaribisha Tottenham Hotspur ambayo ni a very big rival wa Arsenal. Na this game Liverpool only need one point to be crowned 2024-2025 Premier League champions.
One point. Champions.
What are your predictions about this game? Tukiangalia kwamba Spurs pia nao last season walikuwa na chance ya kupatia Arsenal kikombe by beating Manchester City. But wakasema kwa sababu sisi ni mahasidi wenyu, hatuwezi kubali mubebe this cup. Wakaamua wakaachilia hiyo game. This weekend pia nao wako na chance, watakuwa wanapatia guard of honor to Liverpool. Unaweza ukasema aje about this game?
Unaona hii game ya Liverpool na Tote, tusishangae tukiona wonders zikifanyika kwa hiyo pitch. Unajua wengi wanajua ati Tote itapigwa hiyo siku na Liverpool. Hiyo ndio ile siku yenyewe tutashtukia Tote imepiga Liverpool ama wamedraw.
Ama wamedraw.
Yeah.
But even if they draw, even if they will draw, bado watakuwa crowned champions kwa sababu wana require only a point.
hata venye naona watakuwa crowned champions. Ndio maana nakwambia hii game itakuwa ni hii, ndio maana ni game kubwa. Itakuwa game ingine yenye niseme ni unbelievable game because itakuwa na wonders mingi sana kwa hiyo pitch hiyo siku.
So umesema wonders mingi. So prediction, your final prediction. Unajua umeongea tu ukasema vitu mingi, sasa nataka I want you to give your final prediction.
Prediction yangu. Sawa, final prediction yangu ya hiyo game. Final prediction, niko sure Liverpool watawin.
So umesema hapo hivyo, amesema amezunguka kote but finally amerudi akasema Liverpool watawin.
Liverpool watawin.
Now nataka before tuende kwa the last match, ni nataka tu tuangalie kwa sababu it is very likely, the chances are 99.9% Liverpool wanakuwa crowned champions on Sunday against Tottenham. So nimetaka tu tuongelee, itakuwa ni match week 34. Nimetaka tu tuongelee, ukiangalia kwa sababu hii itakuwa ni very early kwa sababu four games bado hapo, games iko hizo games bado ni mingi, lakini kikombe ishaenda kitambo. Nataka tu tuangalie, is it that ni nini imechangia hii kikombe inaenda hivi haraka? Ni kwa sababu Arsenal hawajakuwa na ile morale ama ni their squad, ni mambo na striking, kwa sababu wamekuwa wanalia striker, striker hawana? Nini imewacost kwa sababu wanapeana kikombe mapema sana?
Unajua tuseme Liverpool this season, mtu asiseme ati Liverpool imekuwa squad, imekuwa timu nyingine fiti sana. Cause wamekuwa wakiperform vizuri, then at last wana lose tu vitu zingine zenye hazifai. Kama si tuliona Carabao wali lose finali.
Yeah, walitolewa on the final wakapigwa
Champions League walikuwa number 1 kwa group stage.
Kwa group stage, yeah.
Hao ndo walikuwa number 1. Sijui kufika sijui nini ilikuwa juu sana.
Even the chances of winning the Champions League ilikuwa very high. Yeah.
Liverpool walikuwa sawa sana. Cause hizo and then tukirudi kwa Premier League sasa, Liverpool walitoka mbio, niseme waliiba mbio mapema. Walisema kama tunaweza patana na mtu tunakupiga mapema mapema ili to win. Yani wali win games zao mbio mbio sana. So saizi hizi games za mwisho mwisho hizi lately Liverpool wamekuwa niseme hawajakuwa
Hawajakuwa very on form. Hiyo nayo ni ukweli.
Hawajakuwa on form sana venye tuli expect wangekuwa hizo games za kwanza kwanza. Saizi ni kama walishasema hii kikombe si ni yetu. Nani anaweza ichukua? Saizi hata hizo points zimebaki sijui ni almost 10 ama 12 points.
So unasema if Arsenal wangekuwa na ile morale na wangeendelea kupush even until the end.
Consistency ya kupush to kuwin win. Unajua Arsenal shida yao wali draw games mingi sana. Hiyo ndio kenye iliwa cost almost 13 games ni madraw.
Yeah, 13 games
Then wame lose mbili. Liverpool sasa is the same. Liverpool huko hivyo wame lose tu game mbili peke yake.
draw like And then draws ni kama saba.
Draws Hata zifiki 10 venye Arsenal.
Yes.
Hiyo ndio kenye ime nini saidia Liverpool sana. Arsenal wangewin hata games tatu mfululizo kwa hizo zenye wame lose. Sasa zenye wame draw. So unajua hizo zingekuwa points kama niseme na 8 points hivi, si ndio?
Yeah.
Hizo zingesaidia sana kwa hii goal hii Yeah, hizi points ziko hapa hivi.
Ingesukuma sukuma the points.
So Arsenal ndo wamecost Liverpool kwa hiyo nini. Juu hata shida ya Arsenal unajua tu shida yao ni striker. Arsenal wakitafuta tu striker mmoja tu mnoma vile Man City wanakuwa na striker, lakini sasa hizi unajua hawana striker, lakini wako na mwenye anaweza push hapo hivyo striking. Huyu kijana mdogo ana push sana striking. So Arsenal wakiweza tafuta striker, watakuwa pahali.
So wanasema Arsenal wakitafuta striker na next season watasumbua.
Next season bado watasumbua. Yeah.
So ni kumaanisha this season kitu ambayo imefanya Liverpool wanachukua kikombe hivi haraka ni kwa sababu wamepatana na a weak title contender. Kwa sababu ingekuwa during our heydays sisi kama Manchester City hapo bado ingekuwa ingekuwa tuna push.
A weak, ilikuwa So ulikuwa unaona ile yenyu na Arsenal, bado Arsenal ilikuwa inawakimbiza tu.
Ingekuwa bado hapo bado ingekuwa bado.
Ni ile tu Arsenal wali lose nini. Sawa unajua walikuwa na mentality ya bado tuko champe. Champe si tuko tumefika quarters, haja gani?
Yeah.
Tuachane nayo.
Sawa sawa, hiyo Champions League bado hapo kuna timu noma noma hapo hivyo, to the Arsenal fans hapo bado mambo bado, acha tu hapo naweza sema tu ni mambo bado kwa sababu kuna timu kubwa kubwa kule bado.
Yeah.
Sasa tukienda game ya mwisho hii itakuwa inapigwa later in the midweek, itakuwa on Thursday na itakuwa ni Nottingham Forest versus Brentford saa 3:30. Kumbuka hii game itakuwa inachezwa huko mbali kwa sababu Nottingham wako na game a semi-final in the FA Cup the same weekend, but hiyo tutaongelea in the next video.
Na wanacheza FA. Oh.
So hapa your predictions?
Forest na Brentford. Forest na Brentford hapo hivyo mimi naweza pea Forest kichwa. Kwa kusema kweli Forest pia si wanatafuta kuingia chance ya kuingia nini Champions League.
Champions League, yeah.
So kenye iko ni hiyo hivyo, Forest niko sure watawin hiyo game. Hata kama Brentford wamekuwa on form of late, Forest watawapiga hata wafanye nini, Forest bado itawin tu hiyo game.
So umesema hapa Nottingham Forest have straight win for them.
Straight win. Yeah.
So with that hapo ndio tumefikia our match week 34 EPL predictions, na kwa to the new viewers ambao unakutana na hii video for the very first time, nashukuru tu sana kwa kuwatch until the end, na ningependa tu before you leave just usisahau ku click that subscribe button. Kumbuka for now tunachase kufikisha 500 subscribers kwa sababu it has not been easy kwa wale ambao tumekuwa nao since we started this channel until now, na wakati tulianza the game week 1 predictions hadi sasa mmekuwa na sisi. Tunashukuru tu sana for your support, tunashukuru tu sana kwa your views, kwa hizo ma likes ambayo mnatupatia, na muendelee kufanya vivyo hivyo, muendelee kubonyeza hiyo subscribe button, share that video, comment hapo chini, na wale wageni usisahau kufinya hiyo notification bell.
Yeah.
So with that tumecome to the end na tupatane in the next video ambayo itakuwa ni ya FA Cup prediction.